Karibu tena tuendelee kufahamu kile ambacho kinaendelea huko Guinea kuhusiana na skendo kubwa ya mtumishi wa umma kukutwa na video za ngono takribani 400 ambazo aliweza kujirekodi na wanawake mbalimbali kutokea huko nchini Guinea. Huyu jamaa tunaweza tukamfananisha P Diddy na tunamuita P Diddy wa Afrika kutokana na yale ambayo ameweza kuyafanya ya ajabu sana, ya kustaajabisha, kuweza kustaajabisha ulimwengu kutokana na wanawake hao zaidi ya wanawake 400 ambao tayari ameshawaingilia kingono. Jambo hili ambalo limeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni habari kubwa sana kwa sasa ambayo Afrika inaendelea kushuhudia jambo hili kubwa la huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Baltasar kutokea huko nchini Guinea, ambaye ameweza kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii, kuvujishwa kwa video hizo za ngono ambazo alikuwa akijirekodi na wanawake mbalimbali. Unavyoona hapa ni jinsi gani alikuwa akiwaingilia wanawake hao kingono na huku akiwa anawarekodi video mbalimbali. Na inasemekana kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye tayari ameshajitoa uhai kutokana na aibu pamoja na fedhea video yake kuweza kuvuja katika mitandao ya kijamii akiwa na mkabidhi utamu live kabisa ofisini. Kama umeweza kuiona video hiyo utaiona hapo mbeleni jinsi gani jamaa amekuwa ni mtu wa ajabu sana, ni shetani huyu ambaye ameweza kufanya vitendo vya ajabu na kusababisha wanawake mbalimbali ambao waliweza kushiriki naye tendo la ngono, wengine kuweza kujitoa uhai kutokana na aibu hiyo kubwa ambayo kwa sasa inaendelea kutrendi huko nchini Guinea. Hili ni jambo kubwa ambalo kwa sasa lipo katika vyombo vya sheria na jamaa tayari ameshachukuliwa hatua, yupo ndani kwa ajili ya kuweza kusubiri mashtaka mbalimbali ya kujirekodi video na wanawake tofauti tofauti huko nchini Guinea. Kwa sasa taarifa hii ni kubwa sana na imeendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuonekana kwa video hizo takribani ya wanawake 400 ambao aliwaingilia kingono kuweza kuwarubuni hao zaidi ya 400 ambao kwa sasa wameweza kuingia katika skendo hiyo kubwa ambayo imeendelea kutendi huko nchini Guinea, na wanawake mbalimbali ikiwemo mke wa askofu, mke wa mchungaji pamoja na mawaziri wake zao kuweza kuingiliwa na huyu jamaa pamoja na mtoto wa rais ambaye naye pia ameweza kuingiliwa na huyu jamaa. Huyu jamaa ni kiboko kwelikweli, na tunampa jina la P Diddy wa Afrika kutokana na yale ya kishetani ambayo ameweza kuyafanya, mambo ya ajabu sana ambayo kiukweli mpaka sasa yameendelea kuishangaza Afrika nzima kutokana na video zake hizo zaidi ya wanawake 400 ambao wameweza kushiriki mapenzi na huyu jamaa ambaye ni mtumishi wa umma kutokea huko nchini Guinea anayefahamika kwa jina la Baltasar, kuweza kuvujishwa kwa video hizo takriban wanawake hao 400 ambao kiukweli mpaka sasa jambo hili ni zito kwelikweli, ni jambo kubwa sana na limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii kuweza kutrendi kwa video hizo. Na haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza kuhusiana na habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Mtumishi wa serikali kutokea huko nchini Guinea ambaye ameweza kuingia katika skendo kubwa ya kujirekodi video za ngono akiwa pamoja na wanawake mbalimbali ikiwemo wanawake wengine ambao ni mke wa askofu, mke wa mchungaji na mtoto wa kike wa rais pamoja na wake mbalimbali wa mawaziri ambao wote wameweza kuingia katika sakata hili zito la kurekodiwa video za ngono na huyu jamaa ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa taifa katika shirika la upelelezi huko nchini Guinea. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.